Watu wengi kwamba hatufanikiwi kwa sababu uwezo tuliopewa au tunaoutafuta tunataka kuutumia kwa ajili ya maslahi yetu tu, wala sio maslahi ya Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 pale, kitu kikubwa ambacho Mungu aliangalia akagundua hawa wanachokifanya watafaulu, watafanikiwa kwa sababu ni taifa moja na lugha moja. Kwa hiyo hakuna namna hawa watu wanaweza wakazuiliwa juu ya kile wanachotaka kufanya. Ndio unakuta Mungu anasema na tushuke tuwachafulie lugha, wasisikilizane. Haya, na tushuke tuwachafulie usemi wao, wasisikilizane maneno yao wao kwa wao. Usemi ule ni lugha zao. Unajua, tunapozungumza lugha haina maana kwamba labda Kichaga na Kisukuma, alikuwa hamaanishi hizo lugha. Unapozungumza lugha, msukumo wangu wa kufanya biashara ni nini? Msukumo wangu wa kupata fedha ni nini? Hiyo ndiyo lugha inayotafsirika katika ulimwengu wa roho, sio kwa sababu naongea Kiswahili. Ndio maana wako watu wanaongea Kiswahili kabisa, lugha yao ni moja, lakini hawaelewani. Kwa nini hawaelewani? Kwa sababu lugha sio Kiswahili, ni motivation ulionayo, msukumo wako kwenye hicho unachofanya ni nini? Hiyo ndiyo lugha ambayo Mungu anaitazama na ulimwengu wa kiroho anatazama. Ndio maana unapoangalia kwenye familia unakuta watu wanagombana, wanavutana. Sio kwamba hawaongei wote Kichaga. Kichaga wanakijua wote, wanaongea lugha moja, lakini kwa nini hawaelewani? Hawaelewani kwa sababu ya lugha ya ndani ambayo ndiyo msukumo wao, haviendani. Kusudi lako ndiyo lugha yako. Kwa nini unaenda kanisani? Lile kusudi lililokupeleka kanisani ndiyo lugha yako. Kwa hiyo itakapotazamwa kusudi kwamba huyu mtu ananioa mimi anichezee au nimfanyie vitu fulani fulani, hiyo lazima ujue ndiyo lugha ambayo utaona huyu ni wa kwangu au si wa kwangu. Ndiyo maana ili tupatane na tufanye vitu vikubwa ni lazima tuwe na lugha moja, na lugha iwe hii ya kwamba tunataka kutimiza kile Mungu amekusudia. Kila mmoja akajua kwamba ninafanya jambo fulani kwa sababu nataka kutimiza makusudi ya Mungu, mafanikio yetu